Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch ya Mama NJ, mrembo kutoka 254.
Mama NJ. Okay.
Nadhani sasa hivi bwana katoto kake kanakuwa bwana.
Ya kanasibu.
Nimeshangaa eti kamekuwa kawa.
Kameongezeka sasa hivi. Kwa kabisho. Kabisho fulani hivi. Mbona sasa hivi kidogo hata sura kwa Monde azidi kuhama mdogo mdogo.
Eti
Nahama sasa hivi kabisa naona ana kidogo anaanza kufanana na mamake. Mdogo mdogo anaanza kidogo anajikataa, anarudi kwa maza. Kwa sababu sasa baba matumizi yamepungua, alikuwa anatuma milioni sasa imebaki 600,000, mara anaweza kusema sasa wewe inaonekana matumizi inabidi tuweze kutengeneza mtoto ahame kutoka kwa baba sasa uje kwangu.
mtoto sura inaanza kucheka.
Hatari sana.
Sema dogo anakuwa
Anakuwa sana miaka 2 lakini kanakuwa kanaenda speed mno.
hapa mwanangu Tanzania miaka mitatu.
Yeah, lakini sio kufikia mwezi wa 10 tena siafikisha miaka 3.
Sema dogo anakula vizuri nini, analala vizuri.
Yeah, Diamond inabidi mtoto na simu ilikuwa ndo wakati wa kuwa unamchukua unamleta kwako.
Analala na AC.
Diamond asivi akiwa bado mdogo. Bibi yako huyu bibi. Kwa hiyo hata akija akirudi tena sema mama nipeleke kwa bibi, mama nipeleke kwa baba, mama yani kwa lakini sasa hivi Diamond alienda kipindi kile kaishasahau kama kuna mshua.
Yeah.
Labda kama anaongea kwenye mavideo calls, lakini kama hakuna toka kipindi kile aongei, mtoto anasahau. Kwa hiyo sasa hivi Diamond akimwambia namhitaji mtoto wangu uje nipige hivi siku ngapi tatu hivi hata wiki, anaenda kuonana naye hivi, mtoto anakuwa akija baba nifanyie hivi, anakuwa na kitu kichwani. Akirudi nyumbani anakuwa anamwambia mama, si mimi nime miss dad, I miss baba, mimi vitu kama vile, anampeleka tena. Lakini sasa hivi mshangaa mtoto anakusahau. Nikienda hata mimi nakuwa babake.
Amna lakini na
Sasa hivi nikienda sasa hivi pale kwa Tanasha, mbona anakuwa mwanangu. Yaani hana wewe ni nani?
Diamond anaanza kuitwa uncle.
Anakuwa mtoto wangu kabisa huyu. Nikipata nafasi ya kumpata Tanasha mwana, huyu anakuwa mwanangu. Mwanangu huyu, damu yangu hii. Kama Mwijaku tu, damu yangu hii. Anakuwa mwanangu kabisa. Kwa hiyo akawa kutulia.
Hivi mtoto kama huyu unaweza kumkabidhisha kwa baba mwingine na aka
Si bado mdogo sana huyu na ikapita kabisa. Yaani kwa sababu kwa mfano bora hata kama angekuwa anaishi na babake kwa muda wa miaka mpaka 2 ya baadaye anakuja kuondoka. Kuna kitu fulani anakuwa nacho, lakini sasa mshua yenyewe hayupo. Ukuta mpaka hivi tu maanko ni wengi ambao anakutana nao wengi mno, wanakuambia anko nini hivi. Kuna watu ambao pia washawazoea kama wanaokutaka vizawadi hivi nini. Unajua kuna wale wanaume ambao unakuta anampenda Tanasha, inabidi aanzie kwa mtoto.
yeah.
Anakuwa anamletea mazawadi zawadi nini mara vigari. Sasa anakuwa anaamini yule ndo mshua. Kwa hiyo sivyo akijitokeza hata mwamba yote, hata mimi hapa nikipata chance ndio nakuwa mshua wake rasmi. Anakuwa mtoto wangu huyo.
Bwana Tanasha amepost hapa alafu akaja akasema kwamba I love this boy. I love this boy.
Okay.
Tanasha bwana pia akaja kupost tena video zingine akiwa kwenye ndinga. Sijui anaelekeaga wapi bwana. Siku zote aga anatuonyeshaga tu ndani ya gari basi.
Lakini leo kidogo akapiga picha yupo nje kidogo, nikasema okay, naona kidogo leo umeamua kutupigia ndo ndingake hiyo sasa, maana unaonaga kwa ndani, kwa nje ndo hiyo ndo mchuma wake ambao unaonaga na drive ndinga moja kali sana, gari la juu hiyo ya juu kabisa, unaona tu kwanza ilivyo pana.
Kwenye si gari gani sasa hii? Ni gari ya juu of course.
Kwa sio gari za kitoto hizo.
Tena kumbe sio mzembe.
Yeah, yuko vizuri sana, usimchukulie poa.
Jamani, hebu tuangalie hapo hizo video.
NJ, what are you doing?
The least do is 100K, for performance,
Say hi. Smile.
the drinks, everything. Trying to let it go, but I'm still here holding on with dear life.
NJ, what are you doing?
The least do is 100K, for performance,
Say hi. Smile.
the drinks, everything. Trying to let it go, but I'm still here holding on with dear life.
So kama ambao tumetoka kuangalia bwana Tanasha bwana naona yuko studio.
Anaendelea kufanya mambo.
Tanasha naye kumbe atakuja kuwa na miziki mingi.
Au ndo akamisha EP yake. Sababu yani si nyimbo agazi.
Mara kila siku tunashika studio.
Alisemaga asilimia 92, maana kama ni asilimia 92 bado asilimia 8 kuhamisha kutoka kwenye kompyuta ya mshikaji kuweka kwenye flash yake na kuanza kuzisambaza ndo asilimia 8 zile. Sasa akwambia yuko kazi kazi. Ndo kazi yake ya muziki, kwa sababu alisema kwamba yeye atafanya kazi mpaka mwisho wake wa uhai wa muziki. Walimuuliza huna kazi nyingine wewe, maana muziki wenyewe unalazimisha tu.
Akasema mimi sina kazi na nitafanya mziki mpaka nakufa. Sina kazi nyingine na nitafanya mziki mpaka nakufa.
Kuna mtu alimwambia hivyo?
Yeah, alimwambia mziki huwezi, hauna kazi, kama huna kazi nyingine tafuta kwa sababu mziki hauwezi. Na akasema kwamba yeye ni mziki till I die, mpaka mwisho wa uhai wake, mpaka kolola ya mwisho unapompiga yeye anakuwa anafanya mziki tu. Tanasha Donna.
Sasa bwana, mimi simkatishe tamaa bwana. Kwa sababu Tanasha kuimba anajua.
Anajua kuimba. Anajua kuimba. Sema tu ni kwamba watu wanahisi kama vile hana nguvu nyingi sana, yani kama vile ushawishi nini.
Siko slow sana. Si ndio hata mimi juzi hapa niweza kuongea kwamba bwana Tanasha ni muziki yani.
Sometimes pia management mimi nahisi ni kitu kikubwa sana kwenye mziki. Watu wanaokumanage ambao wana lengo kukufikisha mbali, ukishawapata kwenye kazi, yaani ukapata watu ambao wana spirit ya kazi, wanataka wafanye kazi kweli, yani na wewe wakufikishe mbali, hapo inakuwa ni vizuri zaidi.
Lakini sasa nasikia Tanasha aga na kiburi. Hujawahi kusikia hiyo kitu?
Yeah.
Kwamba bwana sijui eti akiambiwa atakarekodi yani anaenda yani kwa kujisikia mchovu yani
Ujuaji labda sasa. Yeah, ni mchovu anadai. Yaani hana ila ni mvivu.
mvivu.
Yani huyu ni mvivu. Yani sometimes unajua kama umefanya kazi, yani anafanyaga kazi kwa mood. Ndio maana kuna ngoma yake inaitwa Mood, kwa sababu alikuwa na mood akaenda kurekodi ngoma inaitwa Mood. Kwa hiyo ni mtu wa kazi za kwamba hadi nipate mzuka ndo naenda kufanya kazi.
Sasa unakuta kuna wengine hawapendi hiyo ma manager.
Manager, kwa hiyo mkuta manager anataka ufanye kazi kweli, yani jitume. Lakini pia ni mwanamke, utukumbuke mwanamke ni tofauti.
Kwa maana yake sasa lakini kanapenda bata.
Mwanamke siku zote
Yaani nguvu kanayoiweka kwenye bata, kanikuwa kanaweka pia kwenye.
Hiyo unajua kazi na unajua sikubali tu kwamba kazi ni moyo. Yaani kazi ni moyo. Unaweza kuwa unapenda kazi fulani lakini kama una moyo wa kufanya ile kazi, huwezi kufanya. Inakuwa yani kama vile nimechoka yani. Unajua kumbuka hata mimi nakumbuka kipindi bado nasoma, unasikia kwamba leo nataka nisome usiku. Hapo ukishafikia night sema acha nilale kidogo. Yaani ule moyo tena haupo. Yaani unatamani kufanya kitu na ni wajibu unataka usome lakini ukisema nataka nilale kidogo bana. Yaani ule moyo tena unakata. Kwa hiyo kazi, kitu chochote kinahitaji moyo. Yaani ukiwa na ile spirit ya kutokatishwa tamaa, yani usema acha nifanye tu, yani kazi nataka nipambane nitengeneze. Wewe mwenyewe toka akili yako kuweka tu kwamba acha nifanye kazi kwa bidii. Huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo bila moyo kwenye kazi yoyote unakuwa mzito sana. Ukasema niamke sasa hivi kwa nikafanye kazi. Kwani nini? Hii si ni kazi yangu, muziki si ni wa kwangu. Kwani nalala njaa kwani? Mimi sifanyi, sina studio, unalala kwa sababu unajua kwamba ni cha kwangu, sijaajiriwa, sijafanya nini. Unasema kwani nini? Hii si ya kwangu, mimi muziki ni wajibu wangu, nikitaka naimba, nikitaka naacha, acha nilale. Kwa hiyo moyo huo jamani, unajikuta watu wengine kama hata nikisema ni manage Tanasha naweza nikamwacha kwa sababu napenda mtu ambaye yuko active yani yeye mwenyewe ananiambia
Si ndio maana ile kuna manager mmoja alishajichomoa.
ya yule wa kwanza kabisa yule Castro, nani Castro Sin Dixon nani sikuwa anaitwa si nani Castro kitu kama vile African Castro sijui kitu kama vile sijui ni Castro sijui Castro hivyo.
African sijui African Castro. African Castro.
Jamaa alikuwa ni alimanage, baadaye akawa amejikataa na akasema kwamba ni mvivu na bado huwa anakumbushia, anamuwaza sana Diamond wakati mwingine, mvivu mvivu wa kazi.
Tena mtoto anajikaza mitandao lakini wanaoishi nao wanayo ajabu.
Anaona kwamba bado akiangalia Limonde anasema mkaka huyu basi tu kwa anashindwa kufanya hata kazi. Hana moyo wa kazi. Piga kazi.
Hivi kuna nani mwingine alisema kwamba bado anamuwaza mpenzi wake ndio maana hafanyi kazi sana. Sijui ilikuwa
Msanii sijui nani.
meneja wake akamwambia bwana tatizo bado anawaza alikotoka hivyo unaonaje?
Okay, Fahyvanny.
Okay, sawa.
Fahyvanny kipindi kile yupo Wasafi.
Alikuwa anamwaza sana Rayvanny.
Rayvanny, okay.
Wanawake wanaonekana wakipenda wamependa hao mastaa.
Kumove ni kazi sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.